Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika adhimisho lile la Ekaristi Takatifu. Leo ikiwa ni Jumapili ya saba ya mwaka C wa Kanisa. Wapendwa katika Kristo, kwa masomo yetu, somo la kwanza, wimbo wa katikati na Injili yanatuelekeza katika wito na kweli ya Ukristo. Yaani Bwana amejaa huruma na neema. Iweni na upendo na huruma. Ndio ambayo tunaalikwa Jumapili ya leo kuyatafakari, na ndiyo ambayo katika adhimisho hili tuombe Roho wa Bwana atusaidie tuwe na huruma na upendo, atusaidie hata kuwapenda maadui zetu kama Kristo anavyotuambia katika Injili, atusaidie kuachilia, kusamehe. Katika adhimisho hili basi, licha ya nia zetu mbalimbali tulizonazo ambazo tunapenda tuziweke katika altare ya Bwana, wenzetu wametualika kwa nia maalumu zifuatazo.
Frateri Martin Baraka anamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, wito na kwa mema mengi anayomkirimia maishani mwake. Kwa namna ya pekee leo anapokumbuka siku yake ya kuzaliwa, anawaombea wanafamilia, ndugu, jamaa, marafiki na jumuiya nzima ya Kipalapala Seminari baraka za Mungu na ufanisi katika shughuli zao za kila siku. Dada Rozi anamshukuru Mungu kwa zawadi ya wazazi na ndugu zake. Kwa namna ya pekee leo ikiwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa baba yake Konstantini na mdogo wake Morin. Anawaombea wanafamilia, ndugu, jamaa, marafiki na jumuiya nzima ya Kipalapala Seminari baraka na ufanisi katika shughuli zao za kila siku.
Ndugu zangu wapendwa, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nimekosa, nimekosa, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, na ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba utujalie kuwaza daima mambo yanayofaa na kutimiza kwa maneno na matendo yanayokupendeza. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha kwanza cha nabii Samueli, sura ya 26 aya 2, aya 7 hadi ya 9, aya ya 12 hadi ya 13 na aya ya 22 hadi ya 23. Sauli aliondoka akashuka nyikani kwa Zifu, naye alikuwa na watu 3,000 wateule wa Israeli pamoja naye ili kumtafuta Daudi katika nyika za Zifu. Basi Daudi na Abishai wakawaendea watu usiku, na tazama, Sauli alikuwapo kati ya magari amelala usingizi, na fumo lake limechomekwa chini karibu na kichwa chake. Naye Abneri na watu wake wamelala wakimzunguka. Ndipo Abishai akamwambia Daudi, Mungu amemtia adui yako mikononi mwako. Basi niache nimpige kwa hilo fumo hata nji kwa pigo moja. Sitaupiga mara ya pili. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimwangamize, kwani ni nani awezaye kuunyosha mkono wake juu ya Masihi wa Bwana, naye akawa ana hatia? Basi Daudi akalitwaa lile fumo na lile gudulia la maji kichwani pa Sauli, nao wakaenda zao, wala hapana mtu aliyeliona jambo hili wala kulijua wala kuamka, maana wote walikuwa wamelala, kwa kuwa usingizi mzito kutoka kwa Bwana umewaangukia. Kisha Daudi akaenda ng'ambo ya pili, akasimama juu ya kilima mbali sana, palipokuwapo nafasi tele katikati yao. Daudi akapiga kelele akasema, litazame fumo hili, ee mfalme. Kijana mmoja wafukie huku alitwae, naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake na uaminifu wake, maana Bwana amekutia mikononi mwangu leo, nami nalikataa kuunyosha mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana. Neno la Bwana.
Korinto sura ya 15 aya ya 45 hadi 49. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho, yeye huisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Tunasoma Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 27 mpaka wa 38. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikini wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Akupigaye shavu moja mgeuzie la pili, naye akunyang'anyaye joo yako usimzuilie na kanzu. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitake akurudishie. Na kama mnavyotaka watu wawatendeni ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Maana Mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwaonyesha fadhili gani? Kwa kuwa hata wenye dhambi huwapenda wale wawapendao. Nanyi mkiwatendea mema wale wawatendeao mema, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi hufanya vivyo hivyo. Na mkiwakopesha watu huku mkitumaini kupata kitu kwao, mwaonyesha fadhili gani? Hata wenye dhambi huwakopesha wenye dhambi ili warudishiwe vile vile. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu, nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu, nanyi hamtalaumiwa. Achilieni, nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Neno la Bwana. Wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi. Barikini, ombeni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa katika Kristo, kama nilivyosema hapo mwanzoni, leo ni Jumapili ya 7 ya mwaka C wa Kanisa. Na Jumapili ya leo, kwa mujibu wa masomo yetu, tuna utajiri mwingi kabisa ambao kwayo tunaweza tukatafakari. Na kama nilivyosema mwanzoni, masomo yetu yote, haswa somo la kwanza, wimbo wa katikati na Injili, yanarandana sana, yanazungumzia huruma, kupenda. Na katika somo la pili kutoka waraka kwa Wakorinto, utimilifu wa upendo ni katika ufufuko. Maana ufufuko ndio upya wa maisha, na anayependa kweli anapenda katika upya. Basi wapendwa, katika tafakari yetu ya leo, naomba tuanze na somo la kwanza, lakini kwa namna pekee tafakari yetu itajikita katika Injili. Na katika somo la kwanza ambalo ni dokezo la Injili, tunakutana na Sauli na Daudi. Sauli mfalme wa kwanza wa wana wa Israeli, na Daudi aliteuliwa baadaye, lakini kijana huyu aliyekuwa mwema katika utendaji wake anadhihirisha makuu, na Sauli anamuonea wivu, anajaribu kumuua nyumbani kwake, anashindwa. Daudi akakimbilia porini huko jangwani. Ndio somo letu la leo, somo la kwanza, tunaona Sauli anamtafuta Daudi ili amuue yeye na wanajeshi wake. Wamemsaka huko porini kwenye mapango, hawakumpata. Usiku umefika, Sauli amekwenda kupumzika na wanajeshi wake wale maarufu hodari wamemzunguka. Daudi na yeye yumo mule mule, anamuona wakiwa wamelala. Daudi na binamu yake ambaye alikuwa ni askari hodari sana wanakwenda kwa Sauli. Yule binamu yake Daudi anamwambia, sasa tumepata mahali, tazama Mungu amemweka katika mikono yako adui yako, niachie nipige pigo moja tu Maana alikuwa askari mzuri. Napiga pigo moja tu anakufa hapo. Lakini tazama Daudi anavyosema, licha ya kuwa Sauli amethubutu, amemkosakosa mara kadhaa nyumbani kwake, lakini huku kote na anamuinda ili amuue, amwangamize. Lakini Daudi anasema, tazama, kama Bwana aishivyo, sitanyonyua mkono wangu juu ya masihi wa Bwana. Usifanye hivyo binamu yangu, usimuue. We tuchukue vilivyo vyake, tuondoke, tumsamehe. Ametenda mabaya, lakini sisi tusitende mabaya. Usinyanyue mkono wako kwa masihi wa Bwana. Wapendwa katika Kristo, leo Daudi hapa anatufundisha tusilipize kisasi. Kila mbatizwa ni mpakwa mafuta wa Bwana. Kwa sababu ulipobatizwa umepakwa krisma, wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. Katika mahusiano yetu hapa na pale tunaweza tukakosana, lakini leo neno la Mungu linatuambia, tazama wewe usinyanyue mkono wako dhidi ya mpakwa mafuta wa Bwana. Usinyanyue mkono wako dhidi ya Mkristo mwenzako. Usinyanyue mkono wako dhidi ya frateli mwenzako. Usinyanyue. Maana kuna mapigo ya mkono, lakini kuna mapigo ya ulimi, masengenyo, maneno mabaya, kumtendea mwenzako ubaya kwa maneno. Lakini sisi tulio Wakristo tusiwe kwa ajili ya Wakristo tu, kwa sababu dini yetu inatufundisha kwamba mwanadamu yoyote ameumbwa kwa sura na mfano wake Mungu, ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hatupaswi katika maisha yetu kumtendea mtu yoyote jambo baya. Usinyonyue mkono wako dhidi ya mtu, hiyo ni sura ya Mungu. Usinyanyue ulimi wako wa maneno wa masengenyo, ile character assassination, usiifanye hiyo kwa mtu yoyote. Ndio leo tunachofundishwa, hata kama amekukosea, tushinde hilo. Lakini leo basi, kama nilivyosema, somo la kwanza linadokeza Injili. Na katika Injili basi Kristu anathubutu kutuambia hivyo, wapendeni hata adui zenu. Na leo basi katika Injili ambayo nimesema kwamba tafakari yetu itajikita hapo, tutatafakari pamoja mambo makuu matatu. La kwanza, matendo, chaguo. Wapendwa, maisha ya mtu yanadhihirishwa katika matendo yake. Matendo ndiyo maisha. Kuishi ni kutenda. Kuishi ni kutenda. Na matendo ya mtu yadhihirisha undani wa mtu, na matendo ya mtu yaonyesha mtazamo wake. Matendo ya mtu yathibitisha jinsi alivyo kwa ndani, kwa sababu yamfunua. Na leo tunachofundishwa kikubwa hapa ni kuwa na mtazamo chanya, kuwa na mtazamo wa wema, kuwa na mtazamo unaojenga. Kutoka katika huo mtazamo ndio yanatoka matendo. Ndio hapo tunapoongelea juu ya fundamental option and concrete moral acts. Yaani kwa Mkristo chaguo lako la kwanza na kubwa, ambapo kwayo ndio chanzo cha matendo yako, ndio chanzo cha maisha yako, ndipo hapo ambapo kwayo unapata mwelekeo, ni Kristo Bwana. Christ is our fundamental option. Na kutoka katika Kristo ndio utende. Yaani kama Kristo akiwa ndio mtazamo wako, ndio muono wako, ndio chemchemu ya matendo yako, basi utatenda yaliyo yake. Lakini Kristo ni nani? Kristo ni Mungu kweli na ni mtu kweli. Na katika filosofi tunapomzungumzia Mungu aliye mwema, tunasema kwamba yeye ndiyo summum bonum. Yaani sio tu kwamba anatenda mema, ila Mungu ndio wema wenyewe. Kwa hiyo kumbe kama tunamchagua Kristo na kuwa Kristo, kwa kuwa Wakristo tumemchagua Kristo, tunapaswa tumkumbatie Kristo. Katika Kristo kuna bubujika wema. Na hivyo kumbe wewe uliye Mkristo, kama umemchagua Kristo, umefungamana na Kristo, na hilo ndio chimbuko lako, basi wapaswa kububujika yaliyo mema.
Wema ule wa Kristo ujionyeshe katika matendo. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 alipokuwa anauzungumzia Ukristo. Sasa unajua saa nyingine watu wanadhani labda Ukristo umejaa makatazo. Don't do this, don't do this, don't do this. Hapana, Ukristo umejaa matendo, do. Tenda hiki, tenda hiki, tenda hiki. Na kama tulivyosema, basi matendo ndio yamfunua mtu wa ndani. Ndio maana leo Kristo anapoanza katika injili yake, injili ya Luka, anaanza na matendo, vitenzi vikuu vinne. Tumesikia hapa anasema, nawaambieni pendeni, penda, love. Nawaambieni tendeni wema, do good. Nawaambieni wabarikini, bless. Ni tendo, kutenda, bless. Nawaambieni waombeeni, pray for. Vitenzi vikubwa vinne ambavyo vimejaa uchanya. Kwa hiyo kumbe kwa Mkristo mwenendo wa maisha yake yapata kupaswa kuwa mwenendo uliosheheni, ulio na mwelekeo chanya, positive attitude towards life. Uchanya ujidhihirishe katika muondoko. Leo injili yetu na katika tafakari yetu tunaalikwa kuwa na muondoko uliochanya, kutenda yaliyo mema, kutenda yaliyo chanya, kwa sababu Ukristo ni kutenda, na kutenda kwenyewe ni kutenda kuliko chanya. Muondoko wa Mkristo uwe chanya, positive. Lakini vile vile Kristo leo anatuambia katika kutenda kwenu huko, basi hata huko kutenda kwenyewe msirizike na kitu fulani. Maana kama niko na hiyo tu, mbona hata Mafarisayo wanafanya hivi? Ukisoma Injili ya Mathayo, mbona hata wapagani wanatendeana hayo. Lakini hapa anatualika vile vile katika kutenda yaliyo mema, tukiongozwa na taratibu na sheria, tusiishie katika andiko la sheria, ila tuende katika roho ya sheria. Ndio maana hapo anasema nenda hatua mbele zaidi. Kwa aliye Mkristo hariziki na ndio hiyo kwamba kutenda tu hapa, lakini uangalie kwa undani zaidi ile roho ambayo ndani yake ni chanya. Ndio maana hapa anasema mbona hata wengine wanafanya hivi, wewe nenda zaidi. Kwa hiyo maisha yetu ya Kikristo yajikite katika wema, wema ulio zaidi, sio uliojikita katika sheria tu, lakini zaidi sana katika ile roho ya sheria, roho ya sheria. Na katika kutenda, wapendwa, tunatakiwa kujali haswa haki. Yaani katika maanake sisi maisha yetu tunasema ni maisha ya upendo, charitable life. Lakini charity, upendo, msingi wake ni haki. Kwa hiyo anayetenda matendo ya upendo ni yule mwenye haki. Na ndio maana hapa Yesu amesema hivi, kama mtu akikupiga shavu la kulia, mgeuzie la kushoto. Sasa maana yake nini? Ukipigwa shavu la kulia, mgeuzie na la kushoto. Je, maana yake ndio hiyo? Mbona yeye mwenyewe alipopigwa kugeuza? Kwenye Passion Narratives, si Yesu yule jamaa akamwambia, unamjibu hivi kuhani mkuu? Akamlabua kofi, si ndio? Tena ilikuwa ni Caleb, akampiga Caleb. Mbona Yesu akugeuza la kushoto? Tena akasema kabisa, kwa nini wanipiga? Kama tunavyojifunzaga kuimba kule, wanipigia nini? Sasa mwe mnajifunza vizuri mafrateli, ili mtakapoimba siku ile muimbe vizuri. Kwa nini wanipiga? Sasa kumbe maana yake ni nini? Sio maana yake kwamba Ukristo ni unyonge, kwamba ukubali kuonewa. Usilipize kisasi. Ndio maana Paulo mtume anasema usitende, usilipe ovu kwa ovu. Kulipiza kisasi hakuponyi. Na Kristo anaposema hapo basi ugeuze mkono wa kushoto, maana yake usilipize kisasi, kwa sababu Ukilipiza kisasi umeamsha vita tu. Na sisi kama mwondoko wetu ni positive, kulipiza kisasi hakujengi. Kumbe charitable life its base is justice. Kwa hiyo kama Mkristo unapaswa kupigania haki. Anza na haki. Katika haki ndio maisha yanaenda, na katika haki ndio utatenda yaliyo mema, na hapo utapenda. Usiruhusu haki yake inyang'anywe, pigania iliyo haki yako. Tuko pamoja? Lakini jambo la pili, wapendwa katika Kristo, ambalo leo nawaalikeni tulitafakari pamoja, ni pale Yesu anapotuambia wapendeni adui zenu. Tena na huku mbele anaendelea kusema wapendeni hata wanaowaudhi. Sasa utampendaje adui? Mbona kama haiwezekani tu. Lakini pale anaposema wapendeni adui zenu, ana maana ipi? Wapendwa katika Kristo, Injili hizi Synoptic Gospels zimeandikwa ile lugha yake ya asili kabisa ni Kiyunani, Kigiriki. Na katika Kigiriki neno kupenda, ili neno la Kiswahili ambalo tunalo moja tu kupenda, katika Kiyunani kuna maneno matatu. La kwanza, maana leo tumezungumzia kitenzi. La kwanza ni eran, kupenda, eran. Lakini ndani yake kuna neno lile, nauni yake ni eros, ambapo kwenye Kiingereza unapata erotic love. Maana hilo la kwanza, hilo kupenda ni kupenda kwa mapenzi, kwa mahaba, ambapo ndio chanzo cha ndoa, ambapo katika maandiko matakatifu hiyo kupenda inasemwa haswa katika ule wimbo ulio bora. Ndio kupenda huko, kupenda kwa mapenzi, kupenda kwa mahaba, ambayo ndio ile erotic love. Lakini Yesu anapozungumzia hapa muwapende adui zenu, hatumii neno hili. Lakini neno la pili tunalolikuta kitenzi chake ni philian, phileo, kupenda. Na huku ni kupenda kule ambapo kumejikita katika urafiki. Ndio maana unaona hata maphilosophers, kama mnakumbuka katika kujifunza philosophy, upendo kati yao ni upendo wa phileo, flame, kupenda. Lakini kupenda kwa tatu, ambapo katika lugha ya Kigiriki hii ya pili nayo haikukusudiwa hapa, lakini kupenda kwa tatu kuna kitenzi hiki agapen, I love, agapo, ambapo tunalipata neno agape. Sasa hili ndio neno lilokusudiwa hapa. Na kupenda huku ambapo kunazungumziwa hapa ni kuwa na mtazamo wa kumzania mazuri mwenzako. Kwa Kiingereza, it's an active feeling of benevolence, kufikiria mema mazuri. Sasa pale Yesu anaposema wapendeni hata adui yenu, hata huyu anayekukera, anayekuuzi, mfikirie katika jali mema yake, mazuri yake, umtakie mema hata kama anakuudhi. Ndio kupenda kwenyewe, sio kule kupenda kwa mapenzi au hiyo ya nani. Adui yako muombee mema. Ndio hicho ambacho sasa Wakristo tunaalikwa hiyo. Na kumuombea adui mema ni kumuombea mabadiliko. Upendo unaponya, kisasi kinaendeleza tu ubaya. Nakumbuka tulipokuwa wadogo mtaani kwetu, kulikuwa kuna mama mmoja kwa kweli alikuwa mkorofi. Sasa unajua watoto wakigombana huko, sasa wewe mzazi ukiingilia na kuanza kutukana, basi yule mama alikuwa mkorofi kweli. Jirani, mmepigana ni watoto huko, mmenyang'anyana vitu, mtoto wake na ilikuwa toto lake lilikuwa linadeka kweli. Likirudi nyumbani kule linalia kwa sauti kubwa, hata umemfinya kidogo tu. Mama akitoka huko sio matusi hayo, atakutukana we mdogo na wazazi wako. Lakini nakumbuka mama mmoja jirani yetu alikuwa alipi uovu kwa uovu, bali alilipa uovu kwa wema. Katukanwa jioni ya leo, lakini kesho asubuhi akipita kwa yule mama anamsalimia, mama fulani, habari za asubuhi, umeamkaje, unaendeleaje, watoto hawajambo? Taratibu ule mwenendo wa huyu mama jirani mwema Ulimbadilisha yule mama mwenye matusi akabadilika, badala ya kuwa adui akaponywa, akawa jirani mwema. Yawezekana. Wema, upendo unaponya. Wapendwa katika Kristo, jambo la tatu ambalo leo napenda tulitafakari pamoja ni mwaliko wa Kristo ambapo anasema sameeni, iweni wenye huruma, sameeni, forgiveness. Nakumbuka nikiwa jimboni kule, sisi tumebahatika tumekuwa na maaskofu kadhaa jimbo la Dodoma. Basi askofu mmoja wapo kati waliohudumia Dodoma alikuwa anaenda Bihawana seminari. Sasa amemsubiria dereva pale, wamepatana saa 9 bwana tuondoke, dereva hakuonekana. Basi askofu akaamua kuchukua gari kaondoka zake. Lakini unajua viongozi wana mambo mengi sana kichwani. Basi amefuata barabara ya lami, kaendesha vizuri kabisa. Sasa amechepuka ile aende Bihawana seminari na parokiani, barabara ya vumbi. Basi akiwa kule, mzee wa watu akaanza kuwaza parokia hii, anawaza hiki, anakwenda hiki, Anapokuja ninapoonana naye kesho, naambia mwanangu, jana nusu nipate ajali. Kwani vipi? Nikiwa naelekea Bihawana kule, nimenani kule kwenye barabara ya vumbi, nikajikuta tu niko shambani kwa mtu. Na ikawa bahati sikutumbukia katika mfereji. Kwa nini? Alihama. Na kwa nini alihama? Kwa sababu hakuwepo. Maisha ni uwepo. Maana yake yani kwenye gari mule ulikuwepo mwili wake, lakini yeye hakuwepo. Ufanisi wa mambo ni pale mtendaji anapokuwepo. Presence. Presence matters a lot. Na mtu ni uwepo. Sasa kutokusamehe ni kujinyang'anya uwepo. Na kama haupo wakati unatenda, umefungua mlango shetani akutumie. Na kama vile baba askofu ambapo hakuwepo wakati anaendesha gari, ikapeleka katika uharibifu, aliponea chupuchupu. Kama angekuwa kwenye barabara ya lami linakuja huko Tanga, singekuwa ajali mbaya. Lakini usipokuwepo unakwenda kwenye uharibifu. Kutokusamehe, shetani anakunyang'anya uwepo, kwa hiyo unaelekea kwenye uharibifu. Na ndiyo maana Mungu anapomtokea Musa anajitambulisha hivi kwenye kile kijiti kinachowaka moto kisichoteketea. Sasa mimi unanituma huku, wakiniuliza wewe ni nani niseme nini? Akasema naenda kawaambie niko ambaye nipo. I am who am. First person singular, I inabebwa na uwepo, am, present. Na sasa I am ndio inakuwa presence, uwepo. Uwepo ndio unaoleta uhai. Uwepo ndio unaoleta ustawi. Uwepo ndio unaoleta kustawi kwa nafsi. Hii tunaita prosperity. Maana si swala tu la kuwa na mali au nini. Prosperity sio kuwa na mali, kuwa na utu ulio kamilifu. Na utu ulio kamilifu uliojaa matendo mema ni kwa sababu mtendaji yupo. Presence, present, I am. Na ndio maana Kristo mwenyewe anatuambia tunaposoma hasa katika Injili ya Yohani, neno hilo linajirudia sana, ego sum, I am. Anasema hivi, I am the bread of life, mimi ndimi mkate wa uzima. Injili ya Yohani sura ya 6 mstari wa 35. Mimi ndimi mwanga, I am the light of the world. Injili ya Yohani sura ya 8 mstari wa 12. Mimi ndimi mchungaji mwema, I am the good shepherd. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Uwepo ndio unaompa mtu ukamilifu, unaomletea ustawi, unaomletea utendaji ulio mwema. Mungu yupo. Sasa kama hujasamehe, manake haupo. Kuwepo ni sasa. Na ndio maana tunasema Mungu is eternal, maana Mungu ni sasa. Eternity means now. Sasa kama haupo, Katika utendaji wako unapelekea uharibifu, na asiyesamehe yupo jana, yupo sasa. Wewe sasa umekosewa, tuko Bihawana seminari, tuko form 1, form 2, kama siku hii ya leo ya Jumapili tunagombania mikate. Sasa nilikudhulumu mkate tangu tuko Bihawana mpaka leo umeyatunda, tukiniona umenuna. Yaani wewe uko jana wakati tuko mpaka 2022. Kuto kusamehe maana unaishi jana na hivyo haupo, na kama haupo uharibifu. Mmekosana na frateli mwenzako mkiwa filosofi huko mpaka leo umemnunia. Hautaki kumsamehe. Lakini Yesu hapa amesema achilia. Maana kuto kusamehe umebaki jana na hivyo haupo, na kama haupo kuna uharibifu. Ndio maana Yesu leo anasema sameeni. Maanake kusamehe ni kuachilia, na kuachilia ni kuruhusu kuwepo sasa. Na ukiruhusu kuwepo sasa, wewe unashikilia zile tunu za kimungu, kwa sababu Mungu ni niko ambaye niko, I am who am. Na ukiruhusu kuwepo ndio utakuwa na ustawi wa nafsi. Kumbe leo Yesu anaposema achilieni, sameeni, maanake anatualika kuwepo ulipo. Na ukiwepo ulipo ni sasa, na ukiwepo kikamilifu katika usasa wako, uwepo sasa hivi, presence with the moment, present I am, utastawi, utakuwepo. Mmekosana huko, wewe bado unaishi ya jana. Ishi leo ili uzae matunda. Kuto kusamehe unabaki jana, huwezi kustawi. Hiyo BA utafanyaje sasa? Basi ndio maana leo Yesu anasema uwepo, samehe, achilia ya kale, ishi sasa. Jana ni makaburini, kesho ni mtazamo, maisha ni sasa. Ishi leo, uwepo leo ili upate kustawi. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa wapendwa, na mwalikeni tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo wa ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo amemfunua Mungu kwetu kama Baba, na Baba daima yuko tayari kuwasikiliza watoto wake. Na walekeni sasa tumpelekee Mungu maombi yetu, shukrani zetu, changamoto zetu na matarajio yetu. Karibuni kwa maombi.
Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea viongozi wetu wa dini, Baba Mtakatifu wetu Francis, maaskofu, mapadre na mashemasi,
Twakuomba
Tunawaombea marehemu wote huruma yako na msamaha, ili wapate pumziko kwako, hasa wale waliokufa kwa uchungu na taabu ya kunyanyaswa hapa duniani, wapate kitulizo na faraja kwako, ee Bwana.
twakuomba utusikie. Na sasa tusali sala ya sinodi ya kanisa ulimwenguni. Tunasimama mbele yako Roho Mtakatifu.
Tunapokutana pamoja katika jina lako, tuwe nawe ukituongoza, ukifanya mioyo yetu kuwa nyumba mwako, tuelekeze njia tunayopaswa kufuata na namna ya kuifuata. Sisi ni wadhaifu na wadhambi, usituache kuisha mgongano. Usiruhusu ujinga kutupeleka katika njia isiyo sahihi, na uepushe udhaifu wetu kutawala matendo yetu. Utusaidie kuonja pamoja neema yako, ili tuweze kusafiri pamoja hadi kufikia uzima wa milele, na kamwe tusiondoke katika njia ya kweli na katika yaliyo kweli.
Na
Kwa yote haya tunakuomba uwe nasi, wewe uliye mtendaji kila mahali na kila wakati, katika umoja na Baba na Mwana, daima na milele.
Amen. Asante Mungu kwa kuwa unatusikia. Tunaomba uyapokee maombi yetu haya tuliyoyatamka, uyapokee na yale yaliyojikita katika mioyo yetu. Yote tunaleta kwako kwa ujumbe wa Kristo Bwana wetu.
Enyi ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, sisi tunaoadhimisha mafumbo yako ipasavyo, tunakuomba sana hayo tunayokutolea kwa hekima ya utukufu wako yatufae kwa wokovu. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulivifanya vitu vyote vya ulimwengu na ukapanga majira na nyakati. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na ukaweka chini yake viumbe na maajabu yao, apate kuvitawala kwa niaba yako vyote ulivyoviumba, na kukusifu bila mwisho katika maajabu ya kazi zako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha.
Kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao aletaye wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Paulo mtume msimamizi wa seminari yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Paulo Ruzoka, pamoja na maaskofu wote na waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu uione imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Wapendwa, Kristo leo ametuhimiza kupenda, wapendeni hata adui zenu, na tena akatualika kusamehe, achilia. Anayesamehe yupo, na katika uwepo unapata ustawi wa nafsi, na moja kati ya ustawi wa nafsi ni amani. Mwenye ustawi wa nafsi ana amani. Kristo yupo, yupo kati yetu, anatualika sasa tutakiane amani yake.
Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba utujalie kupata wokovu ambao amana yake tumeipata kwa mafumbo haya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi tunakushukuruni nyote kwa ushiriki mzuri katika adhimisho hili. Na katika adhimisho hili basi kuna mwenzetu alikuwa na nia maalum ya kumshukuru Mungu. Ni Frateri Martin Baraka alitualika tusali pamoja naye anapokumbuka siku yake ya kuzaliwa. Naomba tumpongeze. Basi nakutakieni nyote Jumapili njema na ya mafanikio. Bwana awe nanyi. Awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.